Nje aweze akuja weke dawa hapa asipotumia mtu wa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiria wiki zimepita mbili, tumepata karatasi zinawekwa hapa. Hizo karatasi zinaandikwa na maandishi ya Kijaluo na ni karatasi ya matusi. Bwana Yesu asifiwe. Jana nayo hii nayo imewekwa ndani ya maua na imefungwa, ikafungwa. Nilisema hizi maua zimekuja lakini zitakuwa na zinaa. Sasa wanatumia kuziweka hapa ili kufunga huduma. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu ni mtu anayetumiwa, huyu ni mtoto anayetumiwa hapa. Maana nilipoomba Mungu nataka kujua ni nani anayefanya hii kazi, nikaonyesha kuna mtoto ambaye ako hapa, mtoto mchungaji hapa ndani, msichana anatumiwa na watu wa nje kufanya kazi hii, na anapewa pesa na anakula. Maisha yake yamo hatarini. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno la Mungu linasema anayebomoa hekalu la Mungu na yeye apate kubomolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Maana katika hali ya kuweka hawaweki bure. Mtu anapochukua hili jambo akifunga, huwa anatamka maneno akifunga, anatamka akifunga. Hata huduma wowote usiendelee mahali hapa. Na kazi yake ni kutoa habari. Leo alikuwa askofu aliingia saa fulani, mama mission alikuwa kwa hakukuwa. Yeye kazi yake ni kupeleka habari. Please my brother and my sister, tusiwache watoto wetu kutumika katika mambo ya kishetani. Siku zote shetani ana nguvu, na tukimruhusu atabomoa na ataharibu. Na ukumbuke pia Yesu yuko kwa kubomoa na kuharibu. Hao watu wa Mungu na wa shetani hupimana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi ruhusu jambo kama hili kanisani. Haujui lilitoka katika nguo iliyopasuliwa ya mfu, haujui ilitoka mahali wapi, kwa sababu hii ni kitu ambacho kimeraruliwa, imechukuliwa upinde mdogo umeraruliwa na umefungwa fungwa na ukawekwa ndani ya maua. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu na mambo yake aweze kushindwa, si ndio? Kwa sababu na uchawi haiko mbali, ni mchawi, na hapa huwezi weka kitu itaonekana. Sasa unafanya kazi ya bure, mwenye anamtuma anachoka, atachoka. Hata nilifikiria mtumishi wa Mungu mama wetu mission angekuja angenisomea hiyo karatasi imeandikwa matusi tu yanyo kenda malich wada ma ok nyal wacho gi mbele kae to wacho malich, lakini to Nyasaye nitiere. Ya Mungu ni mwaminifu. Nataka tusome katika maandiko kitabu cha Mathayo 7 mlango mdogo ni wa 21. Aliyepata tusomee mpaka 24. Hapo ndio ujumbe wangu wa unabii utatoka hapo.
Mathayo 7 mstari wa 21. Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ila ni yeye afanyaye kazi ya mapenzi, ila ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Wengi siku ile,
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hukuniona pale?
Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Hatukufanya unabii kwa jina lako,
na kwa jina lako tukatoa pepo,
na kwa jina lako tukatoa pepo wakatoka,
na kwa jina lako tukafanya miujiza mingi.
na kwa jina lako tukafanya miujiza.
Ndipo nitawaambia,
Ndipo nitawaambia,
dhahiri sikuwajua nyinyi kamwe,
dhahiri sikuwajua nyinyi kamwe. Ubale, ondokeni kwangu
ondokeni kwangu nyinyi mtendao maovu.
nyinyi mtendayo maovu.
Basi kila asikiayo haya maneno yangu Na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba.
Nyumba ya Asante. Haleluya. Jameni, makofi kwa mtumishi wa Mungu. Ameisoma vizuri sana. Sema amen. Neno la Mungu linasema ni mimi na wewe tulio mahali hapa. Yesu ametuita akatukomboa katika jina la Yesu. Tumeitwa katika damu ya Yesu Kristo. Tunafanya kazi ya Mungu. Neno la Mungu linasema ya kwamba isije ikawa siku moja uje ukasema ya kwamba Mungu, nalikuwa pale, sio mimi nilikuwa ninaosha madhabahu, sio mimi nilikuwa ninavaa nguo nzuri, sio mimi nilivalisha askofu, sio mimi niliyotenda jambo hili na lile. Mungu atakuangalia ile jambo, hata licha ulitoa unabii kwa ubora, kwa umakini, licha umehubiri vizuri, lakini ya kwamba maandiko yananiambia ya kwamba imani yako umejenga katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Wengine tumejenga nyumba zetu ambazo ni imani, tumejenga katika mambo yasiyofaa, tumejenga katika mambo ya uzinzi, tumejenga katika mambo ya uongo, tumejenga katika vitu visiyofaa. Maisha yetu yanaporomoka. Ni kwa sababu msingi gani ulioujenga ndani ya maombi? Ni msingi gani uliosimama? Usije ukasema Bwana Bwana. Mungu anatuonya siku ya leo, tukatembee katika matakwa ya Yesu Kristo, tukajenge imani yetu katika mwamba. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nitatoa mapepo nisipojenga nyumba yangu kwa mwamba ni bure. Nitafanya kazi ya miujiza mahali hapa, nisipojenga katika mwamba ni bure. Nitafanya maneno ya miujiza mahali hapa, nisipojenga imani yangu kwa mwamba ni bure. Mungu anasema haihiti ya kwamba utasema Bwana Bwana, nilitoa sadaka zangu hudumani. Bwana Bwana, nilitoa tithe yangu. Bwana Bwana, nilitoa kitambaa kanisani. Bwana Bwana, niliweza kubariki na hata mayatima. Ole wako dada yangu, ndugu yangu, Mungu anahitaji ukajenge imani yako katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo Mnazareti, ili tukapate kusimama katika pengo la Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakupenda jinsi ulivyo, ni wewe ujenge imani yako katika mwamba. Mungu anataka utembee katika matakwa yake. Mungu anataka utembee katika njia ya msalaba ambaye ni njia ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Sema amen. Yesu Kristo ana uwezo. Sema amen. Usije ukafanya jambo kasema kwamba si nilitenda hii na hii, kwa nini Mungu umeniwacha? Mungu, nilifanya hii na lile jambo zuri, mbona Mungu wangu umeniwacha? Nilikuwa ni chema ni kanisani, nilikuwa ni karani kanisani, Mungu wangu mbona umeniwacha? Je, imani yako umejenga katika Kristo? Sema amen. Ndio mahali pale unapata watu wa Mungu, maisha yetu yanaporomoka. Mungu ametaka ili ujumbe wa leo ufanane na wa Jumapili. Mungu anataka tuzidi kujenga imani yetu katika Kristo, tusije tukajenga imani yetu ndani ya mchanga. Mchanga ni mwanadamu atakubomoa, mchanga ni mwanadamu atakumaliza, mchanga ni mwanadamu ni mganga, mchawi ni mwanadamu ni mchawi, atamaliza maisha yako mpendwa. Lakini unapojenga ndani ya mwamba ambaye ni Yesu Kristo, hata mawimbi yaje namna gani yawezi yakakupeleka, hata mambo yaje mazito namna gani yawezi yakakuzamisha, hata kifo ije mbele yako utakiri Yesu ni Bwana. Hata magumu yaje mbele yako utamwambia Mungu unaweza, maana yeye anatenda yaliyo ya ajabu. Sema amen. Ni Kumtumainia Mungu na kukubali urejesho wa Bwana na kukubali kusimama katika neno la Mungu, tusije tukahesabiwe bure, wapendwa, machoni pa Mwenyezi Mungu. Umetenda kazi nzuri ikahesabika kuwa mabaya, umejitolea ndani ya maisha yako yakawa ni mabaya machungu, ukatenda jambo ndani ya mwenzio mpendwa, ukaona labda unamfurahisha yeye, uende ya kwamba ni machungu. Nataka usimame jinsi vile Yesu amekukomboa. Nataka usimame jinsi vile Yesu amekuita. Nataka usimame jinsi vile ulivyofinyangwa. Nataka usimame ndani ya imani yako mpendwa, pale ambapo ulikuwa umewacha njia, rudi ukatende yale ulikuwa unayatenda, maana Mungu anakusudi ndani ya maisha yako. Maana watakuja wenye vipaji vingi, Mungu anawachilia ndani ya kila mmoja, na kila mmoja na vipaji vyake. Mpendwa, simama ujitokeze machoni pa Mungu, wache kuweka kando taa yako mpendwa, maana ulijengwa katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu lina uzima, neno la Mungu lina ushindi siku zote, neno la Bwana lina urejesho. Unapomtumainia Mungu ndani ya maisha yako, hautawahi juta ni kwa nini uliokoka. Sema amen. Maana Mungu siku zote ni ufunguo. Sema amen. Uliombalo katika jina la Yesu, ukiwa na Bwana upande wako, hata licha iwe nzito namna gani, hata licha inachukua muda, lakini Mungu ana sababu na kusudi ndani ya maisha ya mwanadamu. Mungu amekuumba ndani ya mfano wake, na akajua ya kwamba katika huyu mtoto atakaposimama katika neno hili ambalo ninalolizungumzia hapa katika kitabu cha maandiko, ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye mfalme alipoweka jambo hili ndani ya mtu wa Mungu, mama Mathayo hakunena hili jambo, alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Walipokuwa ya kwamba wamesimama, akaona ya kwamba watu wamekuwa wakiomba, tunaomba ndio tunabisha. Unaporudi mahali pale nyuma, inakwambia kwamba ombeni lolote mtakalo, nami mimi nitawapa. Kama umefanya urejesho ndani ya Yesu Kristo, kama umefanya ukombozi ushirika na Yesu Kristo, lolote utakaloomba kwa jina lake yeye atakupa. Lolote utakalobisha yeye atakufungulia mlango. Ataangalia uwepesi ulio nayo, ataangalia ni jambo gani unalolihitaji. Mungu huachilia neema ya kipekee ndani ya maisha ya mtu mahali hapa, ni kujitolea na kusimama na kujiunganisha na madhabahu ya Mungu na kujiunganisha na Kristo mwana wa Mungu aliyetufilia juzi msalabani, ni kwa ajili ya maisha yetu na dhambi zetu, na akatukomboa akatuweka huru. Ni kusimama na Yesu Kristo. Wacha tumtetee Bwana. Sema amen. Kuna wale hutetea wanadamu, waganga. Niliwaambia hawa watu ni wawili tofauti, kuna mganga na kuna mchawi. Hawa watu ni tofauti, na kazi yote wanayofanya, kila mtu ana madhabahu ya kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati mwingine nikafundisha nikasema Freemason wana madhabahu yao, kuna Freemason na kuna Illuminati, wako na madhabahu. Alafu ingine ya tatu Devil worship, wote wana madhabahu yao. Pia kuna madhabahu ya nani? Ya Yesu Kristo. Pia kuna madhabahu yake ya Mungu. Sema amen. Kila kitu ina madhabahu. Bwana Yesu apewe sifa. Na yote nikasema tunaishi katika maisha ya spiritual. Spiritual. Yes. Tunaishi katika maisha ya spirits. Usipomtegemea Yesu Kristo ndani ya maisha yako siku zote, maisha tunayeishi ni maisha magumu, ni maisha inahitaji wewe siku zote uombe, ni maisha ambayo inastahili siku zote umtumainie Mungu, maana haujui baada ya saa nyingine na wakati. Maana shetani anatuzungusha usiku na mchana, hataki kuona maisha ya Mkristo akisimama, hataki kuona maisha ya Mkristo amefurahia. Anataka kuona mwanadamu siku zote anaishi maisha ya uchungu, anataka kuona kwamba tunateseka. Kuna hata kule mtu nyumbani anasema tutaona, tuone maisha yako utafika namna gani. Tunaishi katika maisha kila wakati ya kujishuku, haujui ni nani aliyesimama kinyume na wewe. Unaishi katika maisha ya kuogofya.
Na je, zaidi ya yote ni kumtumainia Mungu. Tunaposimama katika neno la Bwana, hamna lolote litakaloinuka kinyume na maisha yako, maana umemwogopa Mungu, unatenda ambaye Mungu anahitaji. Umesimama karibu na machoni pa Bwana. Nyumba yako hujajenga ndani ya mchanga, umejenga katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Lolote unalolitazamia, Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia ndani ya maisha yako mpendwa. Ni wewe kusimama na kumwogopa Mungu. Sema amen. Usije ikafika mahali ukatoa manunguniko mengi. Manunguniko hayatakusaidia, na manunguniko yanakuja wakati jambo linapokuja mzito. Huenda mara nyingi watu husema huenda mtumishi wa Mungu ananiombea vibaya. Kuna mengine si ya mtumishi wa Mungu. Tunaishi katika maisha ambayo ni ya spirits. Tunaishi katika maisha ambayo ni ya uzito, na zaidi ya yote ni kujificha ndani ya maombi, na maombi ndio kuna uzima, na maombi ndio kuna ushindi, maombi ndio kuna ufunuo, maombi ndio kuna amani. Ya shetani ni ya muda tu, lakini ya Yesu ni ya milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni zaidi kujificha katika mwamba ambayo ni Yesu Kristo. Maisha yako mtegemee Mungu, usije ukamtegemea mtu mwingine wowote yule, maana utakapomtegemea mwingine wowote anaweza kukuachilia, lakini siku zote Yesu anakushika katika mkono wake wa kiume. Sema amen. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ninawafundisha kumtegemea Yesu. Licha umefika mahali ni pazito, licha unatamani kuruka imekuwa ni ngumu, lakini kumbuka kuna Yesu Kristo. Hawezi akakuacha katika maisha ya ugumu, katika lile daraja unayotaka kupita. Wewe msitegemee Yesu Kristo, namwambia kwamba Mungu, ndani ya imani mimi nitapita katika lolote, ndani ya imani Bwana ninaweza. Hata wamesema nitoe shilingi 2, lakini Mungu wangu mimi sina, lakini kwa imani Mungu mimi nitapata. Ni kwa imani Bwana utafungua mlango, kwa imani Bwana wewe utaweza, kwa imani Mfalme Mungu utafungua. Tulipoteza imani ndani mwetu, tukaweka imani ndani ya mchanga, ndani ya marafiki. Bwana Yesu asifiwe.